Inna qaumi ittakhadhu hadha Qur'an mahjura, watu wangu Qur'ani wameiyama, wameigura, hawana haja nayo, hawaisomi. Vipi tunaigura Qur'ani? Kwa nini tuigure Qur'ani? Na ndio mwongozo wetu. Sisi tunasema sana, lakini imanu bil Qur'an hatuna. Ukitaka kuwajua Waislamu wa zama hizi walivyokuwa waovyo, patokee mzazi wao mmoja amefariki, alafu au ana mali, yule mzazi afariki, alafu au aache tarika mali nyingi, mmoja wale warithi aseme hivi, tunataka turithishwe Kiislamu. Utakavyoona pale balaa, angalia moto wake utakavyowaka pale. Mwisho watatoka katika misingi ya Uislamu, watakwenda mahakamani, kwamba bado hawajaamini kwamba yale magawanyo, mgawanyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauzungumza ndani ya Qur'ani kwamba wao hawana haja nao, wao hawautaki. Haiwezekani bwana, hatutaki hayo. Na watakafanya hivyo wanawake ndio watakataa moja kwa moja, hatutaki, nataka mtu dhulumu tu, eti Allah Subhanahu wa Ta'ala al-imanu bihi, ndio kuiama Qur'ani huko, watasdiqu ma bihi, na kuyasadikisha yale ambayo yako ndani ya Qur'an kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu na ni haki. Ukitaka kujua watu kwamba hawa ni Waislamu, tunapata tabu sasa mashekhe sana. Watu wanakuja alafu wanakuambia, ikiwa shekhe, je, hawataki ndugu zako kuhukumiwa Qur'an, nifanyeje? Hiyo mali nichukue au niache? Hatuja kuwa sawa sisi. Magomvi yetu yote mwisho wake ni mahakamani. Magomvi yetu yote. Hakimu anakuhukumu kavaa kijisketi, alafu anakuambia wewe shehe unasema sana, wewe shehe nakuona sana, chukueni mwekeni lock up kwanza, akae kwanza pumzika. Utasema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? At-tahkim bil Qur'an yako wapi hayo? Na wako wapi hao ambao utaweza kuhukumiwa na Qur'an? Wako wapi? Hakuna. Tukigombana sisi hatuwezi kurudi kama alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa intanazatu fi shay'in, mtakapogombana mkashinda kuelewana katika jambo la aina yoyote lile, fa hukmuhu ila Allah, jambo hili rusheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atolee hukumu. Sisi wapi? Leo mtu yuko radhi asikilize nyimbo lakini si Qur'an, yuko radhi asikilize makasida eti kasida, lakini si Uislamu. Afdal istami al-Qur'an, sikiliza Qur'an wewe. Kasida ndio nini? Nyimbo tu. Kuna manyimbo ya Kiarabu watu waweka kwenye masimu, lakini nyimbo zile ukisikiliza mtu anamtongoza kumtongoza binti, ana uhibuka ana uhibuka, basi na wewe nao umeweka kichwani, kwa sababu zile nughuma zile zinapigwa katika mahadhi ya kishetani, mahadhi ya kimziki. Wewe unaona kwamba wewe basi unastarehe kwamba nyimbo hii bana ya Kiarabu, basi nyimbo hii ni nyimbo ya Kiislamu. Hakuna nyimbo ya Kiislamu isipokuwa ni mziki tu kama mziki mwingine. Wapi sina Qur'ani? Alafu tunajinasibisha kwamba ni wafuasi wa Qur'an. Hatujakuwa sawa sisi kuikubali Qur'an. Na ukishawaona watu wa kusampuli hiyo, basi ndio wameiama Qur'an, hawana washaiambia bye bye. Na wengi wetu tuko hivyo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.